Ndugu zangu, tupo watu wa aina mchanganyiko mkubwa sana. Mwingine tumemkaribisha hatua ya kwanza, mwingine atapata kipaimara, mwingine watapata kufunga ndoa kesho kutwa. Haya maneno ya Yesu, kila mmoja kwa nafasi yake, basi yamguse. Anayependa zaidi atasamehewa zaidi, hata kama ana dhambi. Anayependa kidogo atasamehewa kidogo. Yesu alialikwa na mtu nyumbani kwake. Akiwa mle nyumbani, yule mtu anayeitwa Simoni hapa alianza kumtazama yule mwanamke aliyeingia, maana alisikia Yesu amekuja. Huyu mama alikuwa na dhambi nyingi sana, pengine kuliko Simoni, lakini alichoonyesha ni unyenyekevu mkubwa. Ni kweli alikuwa analia, sasa analilia dhambi zake, lakini anapangusha miguu ya Yesu na kuibusu kwa mdomo wake. Kwa hivi Yesu amesema, kwa sababu huyu mwanamke ameonyesha upendo mwingi kwa Yesu, kwa kulia machozi aoshe miguu ya Yesu, kwa kuipangusa kwa nywele zake nzuri kabisa hizo ambayo amezifuga, na kupaka mafuta ya gharama sana haya maramu. Huyu mama dhambi zake hata zingekuwa nyingi namna gani zimesamehewa. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Mmeona mama ambaye ni mfano. Lakini wewe Simoni, nimeingia hapa, umeniangalia tu. Ndio umeandaa chakula, hujalia, hujaleta maji, mwenzako ameleta machozi kwa sababu hana maji. Hujaleta taulo kunipangusa, yeye ameleta nywele zake. Hujanipaka mafuta, ameleta mafuta ya gharama. Nani ameshinda? Kwa hiyo mwenye upendo mwingi atasamehewa sana. Tukipenda, tukiwa na upendo kwa wenzetu, hata dhambi zetu zinasamehewa. Upendo unasamehe dhambi, ndiyo fundisho la leo. Kwa hivi ndugu zangu, maneno hayo ya Injili mimi yamenigusa sana. Yule anayeanza hayupo mbali na aliyetangulia hajafika. Wote tusaidiane kuyakumbuka maneno ya Yesu yatuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatua inayofuata itakuwa ya hatua ya pili. Kuna anayekiri imani, kuna mwingine, wengine watabatizwa, halafu pia kuna sakramenti ya kipaimara. Basi ninaomba kwanza wale watakaobatizwa wasimame, waje hapa mbele.